Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Juma Online TV. Usahau kusubscribe, kulike na comment ili kuweza kupata update zote za kijanja ambazo zitakuwa zina happen hapa town, lakini ukitusaidia kushare utakuwa umetisha ile kinoma noma. E bana, na respect sana DM yako ambayo kila siku unanitumia kupitia ukurasa wangu wa Kendi Kalisa. Bwana ANKOO ZUMO lini? ANKOO ZUMO lini? Nikaona sio kesi bwana, na isiwe tabu. Namba yake nayo nimempigia. Leo niko naye kupitia Juma Online TV na tuna bonge moja la exclusive interview. Brother, mambo vipi?
Safi, ni aje?
Shwari kama kawa.
Kama kwa barida.
Shwari. Kwanza bro, nikupe hongera kubwa sana. Katika maisha yangu sijawahi ona familia ambayo ina talent kama familia ya ANKOO ZUMO. Sijui wewe kwa upande wako unaionaje? So bro, leo nimeangalia interview moja hivi ambayo imefanyika na kituo fulani hivi cha radio. Nikamsikia Roma bwana anazungumza mule. Aliulizwa kuhusiana na mwanao kucheza character ile nyimbo aliyoshirikishwa na Billnass. Ngoma inaitwa Funga Geti. Roma bwana ametoa shout sana kwa Maizumo. Amesema ni bonge moja la mtoto ambaye ukimpa script anafanya kuliko wewe ulivyomwambia. Kwako wewe unajisikiaje kwa mwanao kuwa mmoja kati ya watoto wanaoiwakilisha taifa vizuri kwenye talent ya uchekeshaji?
Kwangu mimi najisikia furaha sana. Najisikia furaha kwa msanii mkubwa kama yule kuona kwamba kitu gani ambacho tunakifanya sisi familia ya ANKOO ZUMO na yeye kakubali na kakipenda. Najisikia furaha sana.
ANKOO ZUMO, umesikia ngoma mpya ya Roma. Mimi leo nataka twende direct kabisa bwana. Yaani bwana muulize ANKOO ZUMO hivi, muulize ANKOO ZUMO hivi. Ndio nafanya hivyo hivyo bwana mlivyoniagiza, au sio wanangu? Umesikia ngoma ya Roma featuring Nay wa Mitego, featuring Stamina.
Nimeusikia ile wimbo.
Wewe umeonaje na ni mstari gani ambao umekuvutia sana kwenye ile ngoma?
Mistari yote imenivutia. Wimbo mzima ni mzuri.
Kama ungepewa nafasi ya kuchagua mmoja kati ya mtu aliotisha kwenye ile ngoma ya inaitwa Kijiwe Nongwa, ungemchagua nani kati ya Roma, Nay au Stamina?
Kwanza wote wametisha, lakini mistari jinsi anavyochana Roma mimi naikubali sana.
Bane, Mai hata soma, Mai hata soma. Leo niko na baba yake sasa. Hivi maendeleo ya Mai shuleni yako vipi?
Maendeleo yake yapo vizuri kama watoto wengine.
Anakuwa labda mtu wangapi?
Mara ya mwisho alikuwa mtu wa 7.
Mara mwisho anakuwa mtu wa saba. Anasoma shule gani mimi?
Anasoma inaitwa Patmo Junior School.
Patmo Junior School. Malengo yako ya kumwendeleza mwanao kielimu yako vipi?
Malengo yangu ya kumuendeleza kielimu, nitamuendeleza kama elimu ya nchi yetu inavyotaka, na vile vile malengo kwa muendeleza kisanaa, nitamuendeleza kama jinsi yeye atakavyokuwa anataka na jinsi anavyokuwa anaimudu hiyo style ya kumuendeleza.
Sio vizuri nikiwataja majina, lakini kupitia interview zangu ambazo nafanya Juma Online TV, ukiingia utakuta hawa watu ambao nimepiga nao story bwana, wanasema ANKOO ZUMO anajisikia, ANKOO ZUMO hataki kushirikishana na wenzake. Mwingine akaja akaniambia ANKOO ZUMO nilikuwa na mrespect sana, lakini nilipomshirikisha kwenye mambo yangu alinidhulumu hela. Uko wewe ni mtu wa design hiyo.
Kwanza kwa upande wa dhuluma, hapana, sipo kabisa kwenye dhuluma rafiki yangu. Mimi nipo tayari, ni mwana mtu anaonewa hapa. Yaani lazima na mimi niwajibike pale. Kwa hiyo kama atakuwa amezungumza hivyo si kweli. Kwanza waga mimi kushirikiana na watu katika hela, mambo ya hela hela si wengi sana. Mimi issue zangu gereji. Niite gari lako nikutengezee. Kwa labda mtu anidhulumu mimi kutonipa hela baada ya kumtengeneza gari lake, lakini kwa dhuluma kama hiyo hapana. Na upande wa kujisikia si kweli. Sijisikii bwana. Mimi kila mtu nampa hai. Unaona bwana? Tena wakati mwingine nakuwa najitahidi, naweza nikaishi nikaona muda mrefu sijapanda daladala. Wakati maisha yetu sisi ndio yale kule, huu ni upepo tu. Basi wakati mwingine naacha gari, napanda daladala, tutapanda mpaka Tabata Segerea, kwenda Ubungo, kuja Makumbusho, tunakuwa pamoja. Tunapiga story na mashabiki fresh tu. Kwa hiyo kujisikia hakuna. Na kupeana support jinsi ninavyowapa mimi, kwa sababu unajua kwenye Instagram hakuna hela mlipo. Na kwenye YouTube unajua tena sheria yake sasa hivi mpaka ulipie, na ada yake ni kubwa. Nafikiri wote mnaifahamu, na usipofanya vile uwajibikaji wake ni mkubwa vile vile. Kwa hiyo tumezistopisha YouTube zetu, na tulikuwa na mpango wa kufanya vile kwa kuwachukua kila watu kucheza nao ili tuweze kuuza kule tupate hela, lakini sasa kutokana na hili inabidi wale watu lazima walipe, wanakuja na nauli zao na nini. Kwa hiyo watu wanaopiga simu wanataka mimi niwaunge mkono katika kazi, na basi inabidi tu mtumie style yangu mimi. Kwamba mimi nilikuwa na vichekesho nikaviweka katika Instagram, watu wakaviona. Wasanii wakubwa wakaviona, wakawa wanawaambia watu jamani, mfuloni ANKOO ZUMO, na mkija kweli mnakuta vitu vizuri na vya ajabu. Fanyeni maajabu katika Instagram, mtajulikana kama wengine.
Anko Zumo, ni idea gani ambayo unawishi ufanye na comedian tofauti na anaishi hapa nchini Tanzania? Maybe Kenya, Uganda, ni mtu gani ambaye unawishi kufanya naye kazi?
Bado sijafikiria kusema kweli, wa nchi za nje bado. Ni mumu Bongo.
Tuje hapa hapa Bongo. Uko vipi wewe kati ya Idris Sultani, kina Oka Martin, kina Dulivani, kina Chatuma Ndota na makomedian wengine?
Nipo nao vipi?
Yaani uko nao vipi, una mahusiano yani una uhusiano gani mzuri kati yenu wewe na wale pale? Kwa sababu tumeona mara nyingi wale wanakuwaga na combination, lakini mtu ambaye ukimwangalia unamkosa humo ni Anko Zumo peke yake. Haki ya Mungu nakwambia, na nimefuatilia, nimefanya uchunguzi. Kinini kinakwamisha na kitu gani kinasababisha na kwa hivyo?
Hakuna kinachokwamisha kwa sababu kama Oscar Martin muda wote ukimtaka unafanya naye kazi, na nilifanya naye ile ya hospitali ambayo anataka nipe operation kichwa na wakati mimi sijataja matatizo yangu. Unaona kwa tunafanya. Chatuma Ndota tunafanya naye na tunawasiliana kweli katika mambo haya ya kazi, na wakati mwingine tunakuwa tujapata tu muda wa kufanya. Unaona eh?
Lakini uko naye vizuri.
Nipo naye vizuri Chatuma Ndota vile vile. Nani mwingine umemtaja?
Dulivani.
Dulvani tupo naye vizuri sana. Tena Dulvani yeye huwaga namtumiaga katika kumshauri kwa sababu yeye ndo alitangulia kuingia katika madili madili haya. Kwa mimi nikipigiwa simu kwa ajili ya kuitangaza kazi ambayo yeye alishawahi kufanya, mimi nampigia. Bwana Duli, vipi? Shwari. Shwari, naambia bwana kuna kazi fulani hapa, shilingi ngapi unafanya? Ananitajia, bwana fanya hii isiwe zaidi ya hii na isipungue chini ya hii. Baada hapo nashukuru vile vile kwa kuona mimi nafaa kuniomba ushauri. Kwa hiyo fresh tu.
Leo hatuna mambo mengi kwa sababu nilichotumwa chote nimekiwasilisha. Lakini bado nina jambo moja. Kuna moja kati ya interview pia tena alifanya Shilole. Yani in short anakuwa proud sana na familia yako. Sema anakukubali mno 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 mno. Sijui kwa nini. Lakini sasa nikirudi nyuma, Uchebe bwana Uchebe bwana nipiga naye story akasema mtu yoyote ambaye yupo karibu na mwanamke wangu au mtu yoyote ambaye anakubaliwa sana na mwanamke wangu lazima achezee vichwa kama vya Mlimani City. Kwako wewe bwana, unatuambiaje hapo?
Amna kwanza Uchebe, unajua yule yupo kama mimi. Yaani kitu ambacho mimi nakifikiria yeye anakifanya. Mimi nakuwa sifikirii mke wangu achezewe, afu nasikia naye kamtia mtu kichwa. Unaona eh? Yaani ninachofikiria mimi yeye anakifanya. Umeelewa eh? Kwa hiyo lile asilolitaka yeye kwa mke wake, basi na mimi kwa mke wangu hilo hilo. Tunajikaza kaza tu kwa sababu wake zetu tena unajua tena wameshaingia katika mambo ya sanaa na nini, lakini kile anachokifanya ndio dini inavyotaka bwana. Na usipofanya vile unapata dhambi wewe mume, au sio? Na kwa upande wa Shilole kunikubali bwana, mimi namkubali yeye, asiye nilianza kumkubali kabla, kwa sababu nilikuwa nafuatilia kazi zake toka kipindi kile anaigiza mpaka akaja akaacha kidogo kuigiza akawa anaimba nyimbo zake nazo, unaona bwana, mashairi yake anatumia katika maisha yetu. Nafikiri nisha kutuma juzi kati hapo wife alikuwa ameenda nyumbani kwao kumpelekea zawadi mzazi wake, mama yake, sababu yeye wazazi wake wamefariki. Unaona sasa wakati nachukua ile picha nikamwambia hivi, kwa sababu ile ni kweli yatima, au sio? Nikamwambia hivi, yani nafikiria kitu, nakumbuka una wimbo wa Shilole ule unaitwa ule unasema yatima mie kusafa sijachoka Mungu nijalie. Ule wimbo ule. Nikasema yani ule wimbo kila nikiusikiliza na kuona wewe.
Anasema nirudi huku.
Naomba tufanye kitu alafu ni uposti ule. Basi kweli sikio tulivyoenda nikafanya vile kutokana na jinsi ninavyomkubali. Kwa hiyo mimi nilikuwa namkubali Shilole kabla mimi sijaingia katika tasnia mpaka leo hii yani. Yeye hapo watu ambao nilikuwa nakubali wanawake ni yeye, Esha Buheti na wengine wasiokuwa hao, lakini wao walikuwa vipaumbele.
Of course hii itakuwa swala la mwisho. Simu wewe kwako ni kitu cha aina gani?
Simu. Simu sasa hivi ishakuwa ofisi rafiki yangu.
Simu kwako ni kama ofisi.
Kama ofisi.
Ulishawahi kushika simu ya mke wako?
Nishawahi kushika.
Unashika mara nyingi, si ndio?
Siku moja moja. Siku moja moja naweza nikapitia pitia nikaacha.
Moja moja. Ni kitu gani ambacho ushawahi kushika simu ya mke wako kikakukwaza, yani ukakikuta ukasema da, nini hichi?
Vitu vinavyokwaza ikiwa kama watu wanakuelewa wanatengeneza mazingira ya kutaka kumtongoza lazima nikwaze. Lakini DM zake zile.
DM zake
Lakini sasa uzuri wake ni kwamba hata hawaonyeshi dalili kwamba anawakubali maombi yao.
Mastaa, kuzumu hapa mastaa, wachekeshaji, wanamuziki, Watu aina gani? Watu wa kawaida. Sababu wewe najua unashika DM yake unaona. Kama juzi bwana kuna sakata hapa la Mwijaku na Liliomi. Kama vile bwana nani Mwijaku akaja akasema bwana Liliomi ananitongozea mke wangu. Wewe ni nani ambaye umeshawahi kumshika kwenye DM yako? Anataka kujiongeza kama yeye mwanaume sana.
Kuna mmoja ajifanya atakayefanya mwanaume sana, isipokuwa bado unajua kuna kitu kimoja katika maisha, kuna kitu kimoja na ni mwigizaji naye. Lakini kuna kitu kimoja unajua. Watu wanasema raha ya ugomvi ukufuate. Umeelewa eh? Na mimi sioni hatari mtu yoyote kuonyesha kwamba namtaka mke wangu eti kwa sababu makamera amenizunguka nimuogope. Simuogopi ndugu yangu, nitafanya mambo ya ajabu kuliko anavyodhani. Isipokuwa sasa wakati mwingine mtu anaweza akatuma message nini nini, akasema aba poa mai. Na wife anamwambia poa mai. Sasa ile mai ukiliangalia, ili mai hili mai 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 vipi mai huyu sio mai, mai hana simu. Kama ni mai mwanangu hana simu. Mai hivi mai si wangu kweli. Unaona eh? Ukijaribu labda kusema nikisema hapa, nikisema nianzishe kisa kama mke wangu kaambiwa kaitwa mai. Nitaambiwa labda wewe Mswahili sana, wewe uzungu na nini, unaweza kumuita mtu mai tu, mtu unaweza kumuita dia tu, uzungu huo, unaona eh? Kwa sasa naona bado ile hatua ya kufanya mimi kumind haijafika bado, ngoja nisubiri. Kwa nikizikuta kama hizo navuta subira. Lakini kuna mmoja alitongoza kabisa. Alitongoza DM akasema nipe namba yangu. Au sio? Naomba namba yako.
Yaani ulikuwa una chat naye wewe?
Ya. Nikaandika namba yangu. Basi kaa tuna chat sasa, mambo vipi baby? Nikamwambia fresh. Tunaweza tukakutana. Nikamwambia mimi nimeolewa. Akasemaje? Mimi na bahati mbaya mimi. Kila ninayempenda mke na mke wa mtu. Mimi nikamwambia kwa sababu tunatunzwa. Unaona? Sasa tutaonana vipi? Nikasasa kaumia. Nikamwambia haina shida. Tutakutana. Unaona bwana? Kweli tukapanga kukutana. Tukakutana, ilikuwa Mwananyamala ile. Aka hapo nani Habiba hajui ujue.
Habiba.
Alikutana Mwananyamala. Fika Mwananyamala bwana, akaja kwenye gari, wanafungua gari akaingia akutana na mimi. Zumo. Nikamwambia vipi mwanangu, fresh shwari. Nikamwambia eh. Sasa kwa mfano sasa ndio nimeshamtanguliza mke au nimefanya mpango sasa nikufanyie kitu kibaya. Ungesalimika? Bwana bro, samahani sana. Unajua tena wanaume sisi tumeumbwa na tamaa hapa na pale na nini. Unaona eh? Basi fresh mimi nimemwachia. Lakini nishafanya hivyo. Kwa hiyo nakutaga na kinachostahili kufanya nakifanya, lakini hakuna hatari ambayo inatokea na tuye kugombana.
Nashukuru sana. Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Jumo Online TV. Nathamini sana DM zako ambazo ulikuwa unanitumia, Anko Zumo anakutana naye lini jamani? Na kila kitu ambacho nafikiri ulichokuwa unakitaka utakuwa umekipata. So cha kufanya, subscribe account ya Jumo Online TV ili kuweza kupata update zote na kila habari mpya ambayo inakuwa ina happen hapa town. Ukisaidia kushare, Mungu akujalie. Bye bye.